Na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunavyothamini na kufarijika na kazi nzuri inayofanywa na Umoja wa Wazazi Tanzania katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2020-2025. Umoja wa Wazazi umekuwa ukifanya kazi nzuri katika kusimamia sekta ya elimu, malezi, utamaduni na maadili ya taifa letu kwa mujibu wa sera ya ilani ya CCM kote Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kadhalika, kwa kuzingatia kauli mbiu ya wazazi isemayo uchungu wa mwana aujuaye mzazi, Jumuiya ya Wazazi imekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na serikali zetu mbili katika vita vya kupambana na dawa za kulevya zinazowaathiri vijana na watoto wetu. Mmekuwa mkipita kila pembe ya nchi yetu kusisitiza juu ya umuhimu wa wazazi kuwapa elimu na malezi bora watoto wetu yanayoendana na utamaduni, maadili, silka, mila na desturi zetu. Wito wangu kwenu, endeleeni kuwa mstari wa mbele katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa watoto na wanawake, pamoja na mienendo yote inayosababisha kuporomoka kwa maadili na kuondoa heshima ya Watanzania kwa mujibu wa malezi tuliyoachiwa na wazee wetu. Tunatambua na tunathamini mchango mkubwa na umuhimu wa Umoja wa Wazazi Tanzania katika kukiimarisha Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Mafanikio ya jitihada za Umoja wa Wazazi ni pamoja na kuongeza idadi ya wanachama wenu na wanaojiunga na Chama cha Mapinduzi. Imeelezwa kuwa katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024 idadi ya wanachama kwa jumuiya hii imeongezeka na kufikia milioni 2,496,051, ikiwa ni ongezeko la wanachama 446,581 waliosajiliwa kwa mfumo wa kielektroniki. Hongereni sana, hili ni jambo muhimu, kwani siku zote wanachama ndio mtaji wa chama cha siasa na jumuiya zake, na hivyo lazima kazi ya kuingiza wanachama wapya kwa jumuiya na Chama cha Mapinduzi iwe endelevu. Ni dhahiri kuwa kazi hiyo lazima iendelezwe na uongozi wa jumuiya hii, kwani ina mchango mkubwa katika kuongezea nguvu kwenye mapambano yetu ya kisiasa. Idadi kubwa ya wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi inahitajika katika chaguzi zinazokuja, tukianza na uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa mwaka huu unaofanyika Tanzania bara na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unaofanyika kote nchini. Kwa hivyo, jumuiya ya wazazi kama ilivyo jumuiya nyingine za Chama cha Mapinduzi, lazima jambo hili liwe miongoni mwa vipaumbele vyetu. Kabla sijamalizia, niwaombe wanakatavi, uchaguzi huu unakuja, vijana hawa kwenye slogan zao wamesema kwamba hawa watu hawa wengine hawa nyumba wamekodi, ofisi wamekodi, barabara wanatumia za kwetu, shule wanatumia za kwetu, lakini hawabebeki. Tuwabebeje? Ndio swali langu, si ndivyo jamani? Ndio. Nakuombeni, kazi kubwa ya kufanya hawa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni kuhakikisha ushindi wote unakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Wasiachiwe kitongoji, wasiachiwe kata, wala wasiachiwe eneo lolote. Kila eneo. Mimi bahati njema ni mlezi wa mkoa wa Tanga. Kule Tanga tumesema kila eneo ambalo utakwenda uchaguzi, hata kama kutakuwa na watu wawili, sisi tutashinda. Na hapa Katavi nimeambiwa hivyo hivyo.
Ukifika tushikamane, tuwe wamoja, tuende tukashiriki uchaguzi kikamilifu, hakuna mtu kubaki nyumbani. Twende tukaangalie maslahi ya Chama cha Mapinduzi, na hii itakuwa ndio mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu zangu Wanakatavi, nimeamua kulisisitiza hili kwa sababu baadhi yetu ikifika wakati wa uchaguzi wanasema wacha sisi tubaki nyumbani, wengine wanaenda, sisi ushindi ni wanachama na wapenzi kwenda kupiga kura. Twende tukapige kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi na kwa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naamini CCM itashinda kwa kiwango kikubwa sana, na hiyo ndiyo taa njema ambayo itakwenda pale 2025 Mungu akipenda. Na ikifika 25 tumesema kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia tunampa mitano tena, na kwa upande wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Ndugu yangu Ali hapa alisema hapa hakutakuwa na vikao vya hivi. Maamuzi yalishatoka. Vikao vitakuja huko kwa watu wengine huko kwa kijiji. Huko sisi hatuna mjadala. Na tunasema mitano tena itakwenda kwa Mama Samia na Dr. Mwinyi peke yao. Wengine wote watachakatwa kwanza mpaka waonekane wanaweza kuendelea ama vipi. Bahati njema kwenye vikao na mimi nakuwepo, kwa na mimi nitasikia. Ikiwa umekorofisha Chama cha Mapinduzi tutashughulika na wewe. Ikiwa hukuwatumikia wananchi tutashughulika na wewe. Ikiwa umefanya kwako tutashughulika na wewe. Tunataka usimamie ilani ya Chama